Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualika kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania kinara uhuru wa habari, yaongoza Afrika Mashariki, yazipita nchi 46, Majaliwa wakemea ukiritimba taarifa za serikali, Nape asifu 4R kuimarisha uhuru wa habari. Inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabadhirifu kilimo hawatabaki salama bashi, habari katika ukurasa wa 18. Serikali TMA wahadharisha kimbunga Hidaya chazidi kusogea, mikoa 8 kuguswa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mahakama yaamuru Selasini amlipe Mbatia milioni 80, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Sabaya huru DPP afuta rufani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Biteko ahimiza viongozi wa dini kumtia moyo Samia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika diwani mbaroni tuhuma za ubadhilifu fedha za wakulima, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi ya leo, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hekaheka za Hidaya, vyombo vya majini anga vyachukua hatua, huku serikali ikitoa tahadhari na mikakati kukikabili kimbunga hicho. Bei ya samaki ya paa Dar Mtwara, wavuvi wakaa kando. Undani vimbunga kupewa majina ya kike. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kilomita 140 kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa. Ahadi jana jioni, kimbunga Hidaya kilikuwa na kasi ya kilomita 140 kwa saa, sasa kikiongezeka kutoka kilomita 130 za jana asubuhi. Gazeti hili limeandika maeneo makundi ya kuchukua tahadhari zaidi ni wavuvi katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Dar es Salaam. Baadhi ya wavuvi wamesitisha shughuli kwa muda kuepuka madhara kwa saa chache. Tayari maumivu ya bei ya samaki yamesikika. Usafiri wa anga. Matumizi ya usafiri wa anga wakati wa tahadhari ya mvua kubwa au kimbunga hupewa uzito mkubwa. Mamlaka ya usafiri wa anga imeeleza kufuatilia taarifa za TMA kwa hatua zaidi. Usafiri majini. Hadi kufikia jana jioni, safari za majini kati ya Unguja na Dar es Salaam zilikuwa zikiendelea kama kawaida, japo baadhi ya abiria walichukua uamuzi wa kuahirisha safari sababu ya tishio hilo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na nukuu ya Mabare Matinyi, msemaji mkuu wa serikali, ikisema lakini pia madhara ya kimbunga hicho yameanza kuonekana kwenye mikoa ya Lindi na Mtwara, kwani kumekuwepo na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali unaovuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tanzania yapaa viwango uhuru wa habari duniani, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika rushwa uchaguzi Chadema, TAKUKURU sasa kuweka kambi kuchunguza, habari katika ukurasa wa 5. Likizo kwa wanaojifungua watoto njiti yaibua wadau, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanafunzi wafariki kwa kukosa hewa, walikuwa wakitoa mahindi gharani, Mkenda atoa tamko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Maagizo 11 PM kuondoa vikwazo mazingira uwezeshi wanahabari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mikoa yapewa tahadhari athari kimbunga Hidaya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika korti ya amuru 30 kumlipa Mbatia milioni 80, habari katika ukurasa wa 3. Hatimaye DPP amalizana na Sabaya kesi ya uhujumu, habari katika ukurasa wa 3.
ACT Wazalendo yahofia kuzidi kupanda kwa bei ya vyakula, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Musonda Okra waivuruga Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Majaliwa ataja mambo matatu. Vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha uwekezaji, kutangaza vivutio vya utalii na kuchangia kuinua uchumi wa taifa. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ataka watendaji serikalini kuondoa ukiritimba wa habari, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi, kazi za Rais Dr. Samia zinaipa CCM ujasiri, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge wakoshwa mapinduzi sekta ya kilimo, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Ummy aitaja Tanzania kitovu cha utalii tiba, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ahimiza amani umoja nchini, habari katika ukurasa wa 15. Chatanda sifu utoaji wa ruzuku ya mbolea, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika machungu ya wananchi kupitia mikopo kausha damu mtandaoni, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chadema ya katika vipande viwili, Lissu arusha kombora dhidi ya Mbowe baada ya kunyimwa fedha za maandamano. Mikutano ya hadhara anika hadharani tuhuma za kukithiri kwa rushwa ndani ya Chadema. Vita nani awe mgombea urais 2025 yashika kasi, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Mkuu awataka watendaji kuacha ukiritimba ni katika utoaji wa habari. Maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari yafana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kamati ya bunge ya ukosha utendaji tume ya umwagiliaji, habari katika ukurasa wa 3. Chikota ashauri tozo zinawaumiza wakulima wa korosho zifutwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa awataka watendaji serikalini kuondoa ukiritimba, awaagiza kuwezesha wanahabari kupata taarifa sahihi za kufanya kazi na kufanya kazi zao kwa ufanisi. Azitaka taasisi, asasi za kiraia, mashirika kuvisaidia vyombo vya habari kukua kitaaluma na kiuchumi. Habari katika ukurasa wa pili. Mbunge Chikota awakingia kifua wakulima wa korosho, aishauri serikali kuwafutia tozo. Habari katika ukurasa wa pili. Miaka miwili ya Royal Tour, mapato utalii yazidi kupaa. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi, kazi kubwa zinazofanywa na Samia zaipa CCM ujasiri. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali Jumamosi ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika picha la Kibu linashtua, Yanga Sports Club yachafua hewa, Simba Sports Club yashtukia mchezo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Guede abindua usajili Yanga, Zahera amtaja Matampi, mechi ijayo TPL ni kesho Jumapili, Mashujaa dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Coastal wana jambo lao, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL leo Jumamosi ni Arsenal versus Bournemouth, mchezo utapigwa saa 8 na dakika 30 mchana. Manchester City dhidi ya Wolverhampton, mchezo utapigwa saa 1:30 usiku Etihad. Burnley dhidi ya Newcastle saa 11 kamili jioni. Brentford dhidi ya Fulham, mchezo utapigwa saa 11 kamili. Mbio za ubingwa kimahesabu, bado timu tatu zipo hai kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa ligi kuu England. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likipambwa na hadithi ya Jana Dume katika ukurasa wa 16. Ligi kuu bara leo Jumamosi ni KMC dhidi ya Kagera Sugar, mchezo unapigwa saa 1:30 usiku Azam Complex Chamazi. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba yachanja mbuga, Mwinjuma kuzindua Tulia Marathon da, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Timu TWPL za saka pointi muhimu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tony Aibuka na namjua, habari katika ukurasa wa 21. Spurs walikosa imani, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Azam yatakata 4-1 mbele Namungo yatinga nusu fainali shirikisho, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yarudi kwenye mstari ni baada ya kuichapa Mtibwa 2-0, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwanahabari katika ukurasa wake nyuma, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.